Shalom, ninaitwa Pastor Herrybeth Nziku. Jumapili ya leo nimeamua nikusalimie kwa salamu kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari ule wa 19. Biblia inasema, maana yeye huja kama mkondo wa mto ufurikao ukiendeshwa kwa pumzi ya Bwana. Na Kiingereza inasema, when the enemy comes in like a flood, the spirit of the Lord shall lift up the standards against him. Nataka kuzungumza kitu gani hapo? Ni kwamba tuna kitu cha pekee sana ambacho kinatusumbua katika kizazi cha leo, kwamba tunataka maisha yaende kama vile sisi tunavyotaka, lakini kitu tusichokijua ni kwamba maisha yanaenda kama Mungu anavyotaka. Kwa hivyo nikukumbushe mchana wa leo kwamba tukiendelea kukazana kutafuta maisha yaende kama tunavyotaka sisi, hayataweza kwenda, kwa sababu maisha yanamtii Bwana na Bwana ndio anayeinua viwango. Sasa niseme kitu kimoja cha maana ni kwamba tukitaka kuyashinda maisha na yaende kama tunavyoenda sisi, lazima sisi tuende kama Mungu anavyotaka tuende. Kwa hivyo nikusalimu kwa salamu hii kwamba usihangaike sana kuyabadilisha maisha yaende kama unavyotaka wewe, hangaika kubadilika wewe uende kama Mungu anavyotaka uende, kwa sababu ndio njia pekee ya kuyaweza maisha. Mungu akubariki.